Huku zikiwa zimesalia siku 33 taifa kufanya uchaguzi mkuu, wito na hamasa za amani zimeendelea kutolewa ili kuhakikisha uchaguzi wa amani unakuwepo nchini. Hapa Tana River, kamishna wa kaunti hii Thomas Sankei aliongoza msafara wa amani mjini Hola, lengo likiwa ni moja.
Amani, amani, amani. Tunataka amani ya kutuleta pamoja.
Baada ya msafara huo wa amani kukamilisha matembezi ya amani katika katikati mji mwa Hola, wanasiasa mbalimbali waliojumuika na wananchi walichukua fursa ya kuhimiza kuwepo kwa siasa za amani na uchaguzi usio na doa.
Amani.
Amani.
Semeni amani.
Amani.
Tana River amani.
Amani.
Mimi nimefurahia sana kwa leo kwa viongozi wetu ambao tumeshirikiana na wao kuhakikisha kuwa tumeileta Tana River County pamoja na kuhakikisha kuwa tumetangaza amani, sababu hilo lengo letu la sisi viongozi kuhakikisha tumepiga kura ya amani na mwananchi amekaa nyumbani kwake kwa amani na ametoka asubuhi ameenda kupiga kura na anangoja matokeo yake kwa amani.
Mimi yangu nawaomba, tunapokuwa katika msimu huu wa siasa, tuamini Mwenyezi Mungu. Tukiamini Mwenyezi Mungu tutakuwa na amani. Tukikosa kuamini Mwenyezi Mungu, yote tunafanya itakuwa bure. Kwa hivyo unapoamka asubuhi, ombea viongozi, ombea Tana River kwa jumla.
Tana River yetu hii tunajua ya kwamba tunaishi watu tofauti tofauti, lakini nawaomba ya kwamba kura ni siku moja na kiongozi atachaguliwa, kila kiti ni mmoja, na tayari Mungu asachagua kiongozi. Kama kiongozi yeyote anakuja kwenu kuuza sera zake, nyinyi kama wananchi mkae chini muweze kumsikiza, aongee, amaliza, aende zake. Nyinyi wenyewe mtadecide, kwa sababu mko na kura zenu mifukoni mwenu, muone ni nani amewaletea sera zinawafaa katika matatizo yale mnaona kila siku. Mimi nimeingia hapa ndani, nimetembea, nimeona wananchi wetu vile wanafanya wakati huu, wameonyesha wamekomaa kisiasa, kwa sababu hakuna mahali popote Tana River hii tumesikia kwamba kuna fujo, na tunataka tuishi hivyo mpaka siku ile ya mwisho.
Wakati wa msimu wa siasa umewadia na mambo mengi hutokezea hapa na pale, lakini siku ya leo sote kama jamii ya Tana River tumekusanyika hapa na walinda usalama wetu kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni ya amani, tunahimiza wapiga kura wafanye mambo yao kwa amani, na baada ya kura bado tuishi na amani, kwa sababu wakati unakosa amani mambo yote yanaenda chini. Wakati unakosa amani, hata kilimo chako hakitakuwa na amani. Ukikosa amani, hata mifugo yako haina amani. Ukikosa amani, hata maisha yako hayatakuwa sawa. Na watoto wetu ambao tuko nao hapa wanatarajia sisi tuwe na amani, ndio nao watekeleze wajibu wao wa masomo. Kwa hivyo nawahimiza wale wote ambao tumeshirikiana hapa kwa mambo ya usalama ama amani katika kaunti yetu ya Tana River, tukienda tueneze neno amani.
Naibu Kamishna Joseph Lenkarie aidha alitoa wito kwa wanasiasa dhidi ya semi za chuki na uchochezi, huku akiwataka wanasiasa kuzingatia wakati ulioruhusiwa kufanya kampeni.
Wale wanaongea hate speech tutachukulia hatua, wale wanachochea tutachukulia hatua. Watu wetu wako kwa ground wanasikiliza nyinyi vile mnaendelea. Hata wale wanafanya mambo yao usiku. Kampeni ni saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ile masaa iruhusiwi tuache. Pia siku ya leo ni siku ya kutangaza amani. Kama watu wa Tana River, najua tumeitikia amani siku ya leo, na kama tumeitikia amani siku ya leo, sisi tutakuwa kipaumbele hata wa kusaidia wale wenzetu wengine mbele. Kama kutakuwa na shida, ile kamati yetu ya peace tunataka wakuwe tayari ili kusaidiana wakati wowote ule tunapowahitaji.